Familia ya James, familia ya mzee Dominic, spika wetu, wabunge wale wamefika na senators, na wasalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe hande. Father Sianzu, najua mimi nimetoka huko mbali sana na kuomba tu dakika mbili, kwa sababu ulikuwa unapeana moja, mimi naomba tu mbili because I want to pass message. Mmeambiwa naitwa Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi, na mimi siasa yangu sana nimefanya hapa Bungoma. Bungoma hapa ndio nimefanya siasa yangu tukiwa na marehemu Wamalwa. Wakati Wetang'ula 92 akiwa nominated, mimi niliingia kwa bunge 97 wakati huo alikuwa nje. So kwa hivyo saa hii mimi na Wetang'ula hapa sisi ndio wakongwe pale kwa bunge. Ndio hivyo nimeomba hizo dakika ili ni pass message. Mimi sometimes Wetang'ula alikuanga pande ingine, mimi nakuwa pande ingine. Tunapanga kupigana na wao, wao pia wanapanga kupigana na sisi na tunaendelea. Lakini mimi nakuanga upande wa ile kitu tumepata lazima tuishikilie. Wakati huo tulikuwa tunatafutia Wamalwa kiti. Tuling'ang'ana mpaka Wetang'ula akakuja. Tukasaidiana, tukaweka Wamalwa akawa vice president. Tulipotoka hapo tulishikana bado na Wetang'ula, tukaweka Moody Awori akawa vice president. Sisi tulijaribu, Waluhya hamkutusikiza, mkaangusha Awori, mkaangusha sisi, Bungoma yote ikasimama, ikabaki na sisi watu wa Busia. Awori alianguka, wakati huo mtu mwingine. Mpaka wakati huo hatujawahi pata tena mtu kutoka Western. Kwa hivyo nataka kuambia namna hivi ya kwamba kwetu huko tuna msemo ya kwamba kulikuwa na njaa, na mzee akajua familia yake iko na njaa na inataka chakula, akaenda kuwinda pale msituni, akapata ndege. Ndege ikajua kuna njaa, naenda kuliwa. Sasa huyu mzee akashika hiyo ndege. Ndege ikajua wanaenda kukula. Ndege ikasema mambo matatu kwa huyo mzee, na hiyo maneno nyenye nataka mshike. Msiposhika, kila mtu ashike sikio yake na asikie kabisa. Mambo ni mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, ndege iliambia huyo mzee, ile kitu umeshika mkononi mwako usiachilie. Ile kitu umeshika mkononi mwako usifanye nini? Ndege mzee akauliza, na ya pili? Kamwambia, unataka nikwambie ya pili? Huyu akasema ndio. Ya pili, ile umeambiwa usisahau. Ile umeambiwa usifanye nini? Ya kwanza ile iko mkononi mwako usifanye nini? Usiachilie. Na ile ya pili, ile umeambiwa usifanye nini? Usisahau. Mzee akauliza ndege, na ya tatu? Ndege ikamwambia ya tatu hii ni muhimu sana. Ni muhimu. Unataka nikuambie? Mzee akasema ndio. Ndege ikamwambia, hebu fungua mkono kidogo ndio nikwambie. Akafungua mkono kidogo, ndege ikaruka ikaenda pale. Ikamwambia, nilikuambia mambo ni mangapi? Matatu. Ile umeshika mkononi usiachilie. Ile umeambiwa usisahau. Sasa wewe umesahau, mimi nimeenda. Tuliwaambia wakati ya Awori ilienda, wakati ya Wamalwa ilienda. So ile iko mkononi mwetu tufanye nini?
Asante, asante Mheshimiwa Raphael. Ile iko mkononi mwako shikilia. Asante sana.